Chama cha Jubilee kimelalamikia uteuzi wa maseneta na wawakilishi wadi maalum uliofanywa hivi majuzi na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Katika kikao cha wabunge na maseneta wapatao 40 waliochaguliwa kwa tiketi ya chama cha Jubilee na vyama tanzu, katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni amesema IEBC iliwapa seneta mmoja mteule badala ya wawili.
In the Senate, one of our slots was taken away from us and we have not given up. We will fight for it.
Pia wamelalamikia udanganyifu katika uteuzi wa wawakilishi wadi maalum katika kaunti mbalimbali, wakisema nafasi zao zilipewa chama cha UDA, wakitoa mfano wa kaunti ya Samburu.
In Samburu is another case in point, where we have 7 MCAs elected on Jubilee. We were given 6 nomination slots. UDA have 5 members of the county assembly elected on their ticket. They were given 5 nomination slots. So these are examples of...
Hata hivyo, IEBC kupitia taarifa kwa vyombo vya habari imepinga madai hayo ikisema ilitumia orodha iliyowasilishwa na vyama. Sasa Jubilee inatishia kwenda mahakamani.
If it means going to court, we will go to court, because it was taken from us and given to one of the parties in the opposition or in our opponents.
Katika taarifa ya IEBC, tume hiyo imesema haina uwezo wa kufanya mabadiliko yoyote pasina maagizo ya mahakama.
We see some malpractices or some mistakes that have been committed by IEBC. We have slots that we were entitled to as Jubilee and our affiliates, but have not been given to us.
Kioni pia amedai kuwa muungano wa Azimio ni upande ulio na wengi bungeni na hivyo Kenya Kwanza ichukue nafasi ya walio wachache. Kioni ameongeza kwamba Azimio itatoa uongozi wa kamati kutokana na idadi yao kubwa, lakini muungano wa Ruto nao unadai chama cha UDA ndicho kina wabunge wengi na hivyo kitachukua nafasi ya walio wengi. Giverson Maina, K24, Nairobi.